Mwenge Online TV, soma uelimike.
Kwa upande wa TRA hapa tunatoa elimu ya kodi kuwafundisha walipa kodi au wananchi wote kuhusu kodi zinavyokokotolewa, kodi inakuwaje, kodi inapatikanaje, ni nani anastahili kulipa kodi. Lakini pia tunatoa huduma ya kupata nambari ya utambulisho wa mlipa kodi au TIN, wengi wamezoea kuita TIN number, nayo inapatikana hapa. Lakini kama kuna maswali mengine yoyote ambayo unahitaji kujua kuhusu masuala ya forodha, usafirishaji wa magari au kodi zozote ambazo zinapatikana kwa upande wa TRA bandarini pia zinapatikana. Kwa sasa hivi mfumo wetu ni kwamba mfanyabiashara au mtu yoyote ambaye anahitaji TIN anaweza kujifanyia yeye mwenyewe nyumbani kwa kutumia kitambulisho cha NIDA kile cha Mtanzania, anaweza kufanya yeye mwenyewe akiwa kakaa nyumbani au maeneo yoyote ambayo tunasema mtandao unapatikana. Tumeilink na NIDA kwa sababu taarifa zake nyingi zinapatikana pale. Kwa maana TIN ni ya kwake mwenyewe, ni ile inaitwa nambari ya utambulisho wa mlipa kodi. Yeye mwenyewe ndio ambaye anatakiwa kutumia hiyo. Hapana, kwa sababu hapo ni unajisajili tu, haujafanya kitu kingine chochote bado. Ni kujisajili tu kama wewe ni mlipa kodi. Kwa hiyo unapotaka kuanza kulipa kodi lazima ufike, ufanyiwe makadirio, taratibu nyingine ziendelee. Kuna wengine wanaitumia hiyo TIN kwa ajili ya kuomba mkopo, ukitaka kuomba tenda serikalini, yote inatumika. Ni matumizi mengi tu, sio kwa ajili ya kulipa kodi.
Mwenge Online TV tumejipanga kukufikishia habari. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.